Riziki riziki si neno geni kwake, manake anafahamu kuwa ni sharti aichangamkie ili atie lishe mezani. Na ndiyo maana wiki hii makala ya Mchimba Riziki yalikuwa naye sako kwa bako. Akiwa na umri wa miaka 23, Loice Wambui wa kijiji cha Ihege katika kaunti ya Nyeri anarauka asubuhi kufanya maandalizi, kisha kuanza safari ya kwenda kuchimba riziki kupitia kazi yake ya umakanika. Baada ya maamkuzi na wenzake, anavalia surupwenye yake kisha kuzamia kulikarabati gari hili, na haya yakawa matokeo ya kazi ya mikono yake.
Nilifika form 3 ndio nikakosa school fees, nikaamua kukuja huku, nikakuja kutafuta kazi huku. Kunja nikaanzia kusoma. Saizi nimefanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja.
Karakana hii ikiwa ndiyo shule ya taaluma yake. Kudhaniwa kwa kazi hii kuwa ya wanaume hakukumpiga unyusi, na wenzake anaofanya nao kazi pamoja na wateja wake wamemfaa pakubwa.
Kufanya kazi kama tu hata huwezi ukasema ni mwanamke, isipokuwa vile tu yeye ni madam. Lakini yeye kwa kazi yake ni kazi sawa.
Wenye tunafanya kazi nao wananipenda na they took me as sister za, yani sister zao.
Kwa madereva wanaotumia barabara ya kutoka Nyeri hadi Nairobi na Eldoret, si fundi tu bali ni fundi stadi.
Wacha niseme kwa sababu ni ya biashara huwa inaleta matatizo. Unaona sasa tunaonanaga na waboi mara mingi. Na akitengeneza na furahi, hiyo shida inaisha.
Hata hivyo, Loice hakosi patashuka anazopitia.
Unaona mtu anakuja alongside, labda anataka kuapproach hivi, lakini unakata hizo story, unaendelea na nini na shughuli zako ama unaendelea na kazi yako. Kukinyesha tunanyeshewa kabisa. Yo hata hatuna place ya kukaa hivi.
Mbali na kupata mchumba aliyekubali kazi yake, mamake hakumzuia kuifanya.
My mom alisema ikiwa ndio nimeamua kwa roho yangu, hiyo ndio nitaifanya, na ndio nikaanzia kuifanya. Hii kazi ya mechanic naipenda na roho yangu yote. Naipendea hivi. Because hata kama mama wengi waitakangi, hii ndio kazi iko na pesa.
Kwa wengi walio na mazoea ya kubagua na kuchagua kazi, Loice anawachanganulia.
Wanafaa kuja kujitolea. Hii ni kitu ya kujitolea kutoka kwa roho yako. Unakuja unasema hii kazi nitaifanya na nitaifanya kwa bidii, na ukitia ni bidii hii kazi haitakuwa ngumu kwako.
Kwa wengine yataonekana maeneo ya kuzika riziki, lakini kwake Loice ni eneo la kuchimba riziki. Victor Wetende, makala ya Mchimba Riziki.